Inakuwaje Pengo?
Kama kawaida, fresh kabisa.
Uko poa kabisa. Ya bwana, kuna salamu zako bwana. Watu wanasema kwamba ulimkimbia wewe mkali wenu au kam watu wanaaminia uwezo unakimbia vipi?
Wasikia, nisikilize.
Mimi nakusikia.
Nisikilize. Mimi ngumi ndo maisha yangu. Mimi sio mchekeshaji. Yaani akitaka hata leo ni tuje tusaini tupigane kweli. Sasa sio unaambie mimi unige 1,500,000 nikacheze na wewe nikuachie unipige kwa 1,500,000. Alafu mimi ndo ngumi ndo maisha yangu na mimi ngumi ndo kazi yangu.
Kwa kesi ilikuwa ni kwamba walikupa hela
Walinifuata kichoroni, wamenigia hela ili mechi yao mimi nikacheze nikaachie.
ukawapiga chini kwa namna hiyo. Na wanasema uliondoka na pesa zao.
Yaani sio kwa pesa zao, sio pesa. Sio pesa. Yaani mimi walinigea 200,000 kwa 200,000 sababu nikopo na matatizo yangu, wamenifuata uchochoroni. Wameniletea karatasi nyeupe. Mimi na matatizo na ngumi ndo maisha yangu. Yaani mimi mkali wenu asiongee kama nimemkimbia, na mimi namsikia sana katika mitandao na meneja yake nimemuona hapa naongea. Mwambia ni hata kesho tuweke mechi ya ukweli, mkataba uwe mezani. Tusaini mkataba wa ukweli, sio mkataba wa vichoroni. Naambia mimi unige 1,500,000 nikampanishe rekodi mkali wenu. Ushaelewa?
Kwa hiyo kitu ambacho umekikataa ni yeye kupandisha rekodi
Rekodi kwa kupitia kwangu mimi kwa hela yake 1,500,000. Ndio nikaamua mimi siwezi kucheza sababu waniletea 200,000 nikawa na njaa kwa maisha yangu sina, nikachukua 200,000 hiyo 1,300,000 nikaachana nayo, nikaamua mimi siwezi kwenda kucheza mechi yao.
ukapotea nazo.
Ndio hivyo. Sema mimi hata kesho walete mkataba wa ukweli, haki tusaini kweli, tupigane kweli. Mimi ngumi ndo maisha yangu.
Salamu zimefika.
Mwambie asiongee mitandaoni tu. Mimi nipo.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana.
Poa.